Ni lini sisi wa Kenya tutakubali kwamba tumechagua uongozi itutawale na tumpatie uongozi nafasi? Tupatie uongozi nafasi ifanye kazi yake. Kama tunaona wakati huo Kibaki alipoingia akaanza kusumbuliwa. Baada ya Kibaki kutoka kukaingia Uhuru. Uhuru naye akaanza na changamoto zake. Unaona? Saa hii nani Mheshimiwa Ruto alipoingia tu hivi tukaona vita imeanza tayari. Wanasema saa hii hata Ruto hajamaliza miaka 2 wakaleta mambo ya Gen Z kwamba Ruto aende, Ruto must go. Na tu kama vile ndugu amesema hapa, katiba inapeana mandate ya 5 years. Rais aingie uongozini, tuangalie kazi yake. Kama ameshindwa, the next 5 years tunaweza chagua mwingine ama aendelee kama kazi yake ni nzuri. Lakini Kenya yetu tumeendelea na vita, na kitu nimeona hii ni vita vya macartels.